Elimu na ni kwamba zaidi ya watahiniwa 700,000 wakianza mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kote nchini. Mtahiniwa mmoja wa shule ya upili ya Michael Wamalwa Birunda kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, alifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa alizuru nyumbani kwao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni nyumbani kwao Nicholas Barasa, mtahiniwa aliaga dunia chini ya saa 24 kabla ya kipenga cha baraza la mtihani nchini KNEC kupulizwa, nyuso za wazazi wake na jamaa zake zikisheheni majonzi. Kulingana na wazazi wake, mwenda zake Nicholas Barasa alikuwa buheri wa afya na siku ya Jumamosi alienda sokoni kununua vifaa vya kufanyia mtihani kabla kuanza kuhisi maumivu ya tumbo siku ya Jumanne.
Jumamosi alienda akanunua vitu zake akakuja nazo. Jumatatu akaingia shule. Ndio sasa Jumanne asubuhi ugonjwa imkase. Yaani alikuwa tu ako sawa, alikuwa amejiandaa.
Maumivu ya tumbo kidogo. Hiyo siku tukamtafutilia matibabu, akaja akatibiwa. Siku ya Jumatano ameamka akiwa sawa, akiwa anajiandaa kwenda riaso. Alhamisi pia ameamka licha kwa hakuwa na nguvu sana, lakini akaona aende riaso kidogo.
Siku ya Alhamisi Nicholas alifululiza hadi shuleni kwa shughuli za maandalizi kisha kuzidiwa akiwa shuleni, huku babake mzazi akiarifiwa na kumkimbiza hospitalini. Japo alipowasili hospitalini, baba mzazi aliarifiwa kuwa mwanawe kesha kata roho.
Walimu wakakuja hapo, akaniambia sawa, mpeleke hospitali alafu kesho atarudi. Nilitoka naye mwenyewe binafsi, nikaja naye ili kumtafutilia matibabu, lakini kwa bahati mbaya kuingia ndani ya hospitali yeye kupimwa pimwa, akaniambia already mtoto ameaga.
Wazazi wamemtaja mwenda zake kama mtoto mwadilifu na mwenye nidhamu na ambaye nyota yake iling'aa na kuwapa tumaini ya maisha usoni, japo nyota hiyo imezimwa ghafla.
Amekuwa mtoto mtiifu. Mtoto wangu alikuwa anapenda masomo, hata nikikaa siamini. Nilikuwa najua ndoto yangu ndoto yake inaonekana, kesho atanisaidia.
Kifo chake kinaposhuhudiwa, vifaa alivyonunua na kunuia kufanyia mtihani vinasalia kama kumbukizi ya utaarifu wa mwenda zake kuufanya mtihani. Kando na hayo, moshi wa matumaini umefuka katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, ambapo mtahiniwa wa shule ya upili ya Babadogo ameufanya mtihani huo hospitalini baada ya kujifungua salama usalmin.
Lewinsky Achieng from Babadogo Secondary School. I am delivered yesterday. I am happy for doing my exam. I'm expecting good result. Environment here, it is good.
Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.